Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Alright, wagwan everybody, I'm sure umeitikia wagwan. Hii hapa ni Mega TV Online ambayo inakudropishia habari zote kuntu kali ambazo zimetake headlines kutokea kila kipande cha dunia. Of course, kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote ambazo tunazitoa hapa, na kama una cha kuchangia unaruhusiwa kukomenti hapo chini ili twende sawa, lakini pia unaweza ukashare ili na wenzako pia waweze kuzipata habari hizi kwa uharaka. Sasa leo kwa mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa muziki, especially mashabiki ambao wanawapenda wanadada wanaofanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava, wamekuwa wakiwa na mijadala mingi mbalimbali kuhusiana na utofauti kati ya Nandy na Zuchu. Ni nani kati ya Nandy na Zuchu? Nani mkubwa? Nani anaumiza zaidi? Nani anajua zaidi? Sasa Mega TV Online na kudropishia tofauti 8 kati ya Nandy na Zuchu kimuziki. Ni tofauti 8 kati ya Nandy na Zuchu kuanzia namna ya utoaji wa kazi na mapokezi yake, idadi ya album na EP walizozitoa, tuzo walizoshinda, usimamizi wa kazi zao na biashara yake, uzoefu ndani ya tasnia na mengine mengi. Sasa mosi, kwa sasa Nandy anayejisimamia mwenyewe kimuziki kupitia The African Princess Label ambayo imemsaini msanii mmoja, yani Yammy. Ila Zuchu anasimamia na WCB Wasafi ya kwake Diamond Platnumz akiwa na wasanii wenzake wanne. Pili, Nandy ametoa EP tatu ambazo ni Taste ya mwaka 2021, Maturity ya mwaka 2022 na Wanabariki ya mwaka 2021 pamoja na album moja The African Princess ambayo alitoa mwaka 2018, huku Zuchu akiwa ametoa EP moja I Am Zuchu ambayo alitoa mwaka 2020 na album moja Peace and Money ambayo ametoa mwaka 2024 mwishoni hapa. Tatu, katika tuzo za muziki Tanzania TMA wote wameshinda kwa misimu miwili, ile idadi tofauti. Zuchu ameshinda tuzo 7 kwa ujumla, ambapo 2022 alishinda tuzo 5 na 2023 akashinda tuzo 2, huku Nandy akishinda tuzo 3 2021 na 1 2023, hivyo jumla ni 4. So Zuchu yeye kwenye tuzo za Tanzania TMA, Tanzania Music Awards, yeye amepata tuzo 7, Nandy yeye ni tuzo 4. Yeye ni tuzo 4 peke yake. 4, wote wamefanya kazi na wasanii wakali kutokea nchini DRC Congo, Nandy akimshirikisha Koffi Olomide katika wimbo wake Leo Leo ambao alitoa mwaka 2021, huku Zuchu akimpa shavu Innoss'B katika ngoma yake Nani Remix ambayo ameitoa mwaka 2023. Tano, Zuchu ndiye msanii pekee wa kike Tanzania na Afrika Mashariki anayesikilizwa zaidi, most streamed, mara nyingi zaidi katika jukwaa la Boomplay Music kwa muda wote, huku Nandy akishika namba 2. Sita, Nandy anamiliki tamasha lake Nandy Festival ambalo imetoa fursa za kazi kwa wasanii wengine wengi kwa misimu kadhaa, ila Zuchu anashiriki katika tamasha la rekodi label ambayo imemsaini, nikiwa namaanisha Wasafi Festival. Saba, Zuchu alitambulishwa na WCB Wasafi kupitia EP yake I Am Zuchu mwaka 2020, wakati Nandy alimtambulisha Yammy ndani ya The African Princess Label na EP yake Three Hearts mwaka 2023. Nane, hadi sasa Zuchu ndiye msanii wa kike namba 1 Afrika kwa kuwa na wafuasi wengi na ukiwa unamaanisha subscribers wengi katika mtandao wa YouTube wanapoweka video zao huko, huku Nandy akishika namba 7 kwa wanawake ambao wanafuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Sasa kwa wewe mpenzi wa burudani na mpenzi na shabiki wa muziki wa Bongo Flava, especially kwa hao wanadada, hebu tuambie ni nani bora zaidi kwa upande wako wewe kati ya Zuchu na Nandy kutokea The African Princess. Bwana, mimi naitwa Chumvi the Baddest right here, presenter steering Mnyamwezi lilobaki mjini. Hapa ni Mega TV Online. Make sure una comment, una subscribe na una share ili uwe wa kwanza kuzipata zile habari zote ambazo tunakuwa tunazitoa, zile zilizo take over. Lakini pia kupitia Facebook ni Mega TV Online, kupitia Instagram ni Mega TV Online, mtandao wa X the same Mega TV Online. Keep in touch, tukae pamoja ili tuendelee kuenjoy kile ambacho tunakitoa hapa. Bye bye for now.
Mega TV Online.